Na ndio maana sasa niwafafanulie, unakuta rais anarudia mara tatu tatu kwamba ni kama Mbowe ametenda, anatuhumu kwamba, yani anahukumu kwamba Mbowe ametenda. Unajua anapata wapi nguvu? Rais anapata nguvu kwa sababu DPP ni mteule wake. DPP anateuliwa na rais. Kwa hiyo rais anapozungumza vile anajiamini kwa sababu DPP ni mteule wake na anajua DPP hawezi kwenda against msimamo wake. Unajua speech ya rais ni kama hukumu, ni maamuzi. Msije mkatarajia kwamba kwa speech hizi za Rais Samia Suluhu Hassan yani huyu DPP ataenda kinyume na speech za rais. DPP ameshakuwa guided, yani ameshabanwa na speech za rais, na yule ni bosi wake, ndo aliyemteua. Kwa hiyo hata kama yeye ana sheria yake inamuongoza namna gani anaweza kumuondoa mtu au kumshtaki mtu, lakini kwa kauli zile za rais ameshabanwa mpaka sasa hivi, hawezi kwenda kinyume. Ukimsikiliza huyu mama na ukaangalia spichi zake za awali, alileta matumaini sana, lakini CCM ni mfumo. Mfumo unakutreat, unakurudisha. Ndio maana tunataka katiba mpya. Mfumo umeshamuwahi tayari, hata kama yeye alikuwa na ndoto zake, tunahitaji katiba mpya ili haya yote yaweze kukaa sawa. Maneno mengi, utekelezaji hamna. Sisi saizi maneno ya CCM tumechoka. Propaganda za CCM tumechoka na marais wake. Speech zenye matumaini tumechoka. Hizo speech saizi wanatakiwa wapigiwe watu ambao uelewa wao bado ni mdogo. Tanzania saizi tumeshajua kwamba kuna speech mtu akipiga anakutumainisha wakati uhalisia haupo. Ndio kinachoendelea Tanzania saizi. Naweza nikasema hivyo.
Mkutano uliandaliwa, lakini Chadema mlikana kushiriki mkutano ule. Sababu kubwa ni nini?
Nafikiri jambo hilo katibu mkuu wangu ameshalijibia na hatuko tayari kushiriki. Atukutanishe kwanza na chama chetu kama tulivyoomba before. Hayo mengine ni by the way, ni ya ziada, lakini tuliomba kwanza kukutana naye wakati anaingia tu kwenye urais.
Tumeona katika siku ya kwanza ambayo rais aliweza kushiriki ule mkutano na viongozi wa vyama vya siasa, Zitto alitoa pendekezo kama sio ombi la kuona namna gani anaweza kumwachia Mbowe, na rais akaweza kutoa msimamo wake au kauli yake kuhusiana na pendekezo lile. Chadema mlipokea nini? Mlipokeaje ile kauli na nini mwelekeo wenu,
Sisi kauli za rais kwa sasa tumeshazizoea na kwa kifupi tumezichoka. Tunataka matendo. Tunataka matendo. Alishaandikiwa barua ya kuomba kukutana na Chadema, akakiri kuipokea na akasema atakutana nao, mpaka leo kimya. Hayo mengine yote yanazungumzwa baada ya Chadema kukutana na rais face to face. Anakwepa nini?
na ina tafsiri nini sasa kwamba kwa majibu ambayo aliweza kuyatoa kwamba anaweza kusamehe, yani yanasameheka kitu ambacho anatumiwa Mbowe kwa sasa. Kauli ambayo aliweza kuitoa rais kwamba yanazungumzika na anaweza kusameheka, ile ili tafsiri nini kwenye masuala ya utawala wa sheria?
Labda niseme tu kisheria imekaaje. Kwanza kuna kitu kinaitwa Probation Act. Kuna sheria ambayo inampa mamlaka rais kusamehe wakosaji, na hakuna sehemu ambapo ile sheria imempa mamlaka rais kusamehe watuhumiwa, haipo. Kwa hiyo ile sheria inampa mamlaka rais kusamehe wakosaji ambao walishahukumiwa. Kama mnasikiaga msamaha wa rais, sio anaibukaga tu anatoa msamaha. Kuna sheria inamuongoza ya kusamehe watu ambao wanatumikia kifungo, walishahukumiwa, wana makosa. Hakuna sheria inayomsema rais asamehe kwa mtu ambaye ni mtuhumiwa, ni mahabusu. Hakuna sheria ya hivyo. Kwa Tanzania separation of power haiwezi kufiti kulingana na mfumo wa kiuteuzi ambao tunao kwenye katiba. DPP angekuwa hateuliwi na rais, hiyo statement yako ya kuto kuingilia muhimili ndio ingekuwa inafiti. Kwa Tanzania kuingilia mihimili hakutaisha bila kubadilisha katiba, kwa sababu wateule wote wa kwenye katiba hii wanateuliwa na rais. Wakubwa wa mihimili karibia wote wanateuliwa na rais. Kwa hiyo separation of power kwa Tanzania inagoma, ndio maana tunahitaji katiba mpya ili DPP asipatikane kwa kuteuliwa. Kwa sababu rais anamteua DPP. DPP huyo ndio mwenye mamlaka ya kumshtaki mtu na kumwachia mtu. Kama rais ana interest kwenye hiyo kesi, anatuma tu message WhatsApp, DPP mfunge Mbowe. Ana uwezo huo kwa sababu huyu ni mteule wake. Umenielewa? Hatuhitaji hivi vitu, ndio maana tunakomaa na katiba mpya.
Asante. Sasa katika mwingiliano huu wa kimajukumu tumeona bado Chadema mkilalamikia Kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Katiba hii ambayo ni pendekezo la Jaji Warioba ni kwamba itapunguza mamlaka ya rais kwenye baadhi ya vitu vingine. Lakini jana tumemsikia waziri mkuu mstaafu akiongea kuhusu Chama cha Mapinduzi kuogopa tume huru ya uchaguzi. Wewe kama mwanasiasa na mwanasheria, hili jambo unalichukuliaje? Je, tume huru ya uchaguzi ni muda mwafaka sasa hivi au tunatakiwa tusubiri katiba mpya?
Kwanza tumechelewa. Tume Huru ya Uchaguzi na katiba mpya ilitakiwa viwe vilishakamilika muda mrefu. Kwa hiyo naamini na ndo iko hivyo, huu ndo muda mwafaka wa kuvileta hivi vyote.
Kwa nini muda